Nikaelewa, okay, kuna mambo ambayo Mungu ameyasema watu wanayachukulia poa, na Mungu akisema kitu ujue ni msingi wa maisha. Kama anasema mlee mtoto katika njia impasayo hata iacha, manake yale malezi ya kiroho ni ya muhimu kuliko ada unazomlipia asome jiografia na nini. Once you meet that, ndio maana leo hii watu wamekazania elimu, lakini elimu haina msaada kama ambavyo walifikiria. Mimi nimesoma na watu wengi ni maskini, na kuna mijitu haijasoma. Unaona kwamba ile debate ya money is better, education is better than money, unakuta kwamba watu walikuwa wanashinda zamani, walikuwa wanashinda wanaosema education is better than money, walikuwa wanashinda, lakini kwenye maisha wanaoshinda ni wale wanaosema money is better than education, kwa sababu mtu anaweza akawa darasa la saba ila ana elimu ya ufalme wa giza, ameajiri mpaka wenye PhD kwenye kampuni yake. Haujaelewa ninachokisema? Yaani mtu yuko darasa la saba lakini ana elimu jinsi ya kuvuta fedha, anaweka apartment, anaweka nani ya gesi. Unakuta mtu mwenye elimu anakuja na vyeti vyake, wanamnyanyasa kabisa. Eh, ongea vizuri, hii ni oral, hii ni written, speak well. Anayekwambia yeye mwenyewe hajasoma, anajua tu kusema speak well. Usicheze. Alafu wewe unasema elimu ni bora, education is better than money. Nenda mtaani ndio utajua money is better than education, kwa sababu shetani alipomtokea Yesu anampa elimu, hakumwambia kasome ili upate fedha, alimwambia ukinisujudia. Kuna watu wanasujudia viumbe, wamekamata miji, wanajenga. Nilikuwa na picha huko Bwana.